Bwana asifiwe, watu wa Mungu tena. Nataka kuongelea kuhusu habari ya matumizi ya akili kwa hapo. Kuna akili ya kuishi na mbwa mwitu, kuna akili ya kuishi na nguruwe. Yesu akasema kitabu cha Mathayo mlango ule wa 7 mstari wa 6, msiwape mbwa kitu kitakatifu, wala msitupe lulu zenu mbele ya nguruwe, wasije wakazikanyaga chini ya miguu yao wakakwenda kwa rarueni. Nguruwe, tabia ya mtu ana tabia ya nguruwe ni mchafu, kujichafua, kupigana na kuchafua na kuishi naye. Mathayo 10:16 inasema, na watuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu wakali, kuweni wapole kama ua na wajanja kama nini? Kama nyoka. Manake akili. Kuishi na mbwa mwitu nataka akili, kwamba mme wako au mke wako anaweza kuwa na tabia ya mbwa mwitu, ni kama karungu yeye, kidogo tu amekutoboa, kidogo tu amekurara mishale ya kutoka na kuchoma choma hivi. Haya mambo ujifunze. Kuna watu wanagubu. Mithali 11:12 nimesema kama pete ya dhahabu katika pua ya nguruwe, kadhalika mwanamke mzuri asiye na akili. Ni mzuri lakini una nini? Akili. Dhahabu kwenye pua ya nguruwe, mwanamke mzuri ambaye ana nini? Akili. Kwa hiyo watu wengi wanataka mtu mwenye akili kwa ajili ya matumizi. Tumia akili yako vyema. Shalom. Shalom.